Nimesikia tu pull, kitu limenidondokea juu. Kama leo hii aisi yetu ilikuwa ni ya tatu, kwa sababu kuna mama amekuja kutuangalia hapa, wanasema na wenyewe ya kwao imekoswa koswa, wakakimbia.
Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu, majira ya kati ya saa 2:30 mpaka saa 3 kulitokea ajali katika barabara ya Namanga Arusha, ambapo gari namba T551 AFP, hii ni Fiat, iligongwa kwa nyuma na gari namba T958 ni ADFM aina Nissan Caravan ambayo ilikuwa imebeba abiria kutoka barabara ya Namanga. Kwa bahati mbaya sana, papo hapo tulipoteza watu watano na wengine walipata majeraha ambao wameletwa katika hospitali hapa Siriani kwa ajili ya matibabu na wanaendelea na matibabu. Baadhi yao wameruhusiwa waliokuwa na majeraha madogo na wengine wanaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya Ngaramtoni Siriani. Chanzo cha ajali hiyo tunachunguzwa, lakini taarifa za awali za mashuhuda ambao walifika katika eneo la tukio wanasema ili lori lilikuwa na matatizo, yani lilikuwa bovu. Kwa hiyo hii gari ndogo inaonekana ICE iligonga kwa nyuma hii lori ambayo ilikuwa barabarani. Tunaendelea kumfuatilia dereva wa hiyo lori, lakini dereva wa ICE ni kati ya majeruhi ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali hii ya hapa Siriani. Wito wangu kwa watumiaji wote wa barabara, kwa maana watumiaji barabara, kuendelea kuwa makini kwa matumizi ya barabara, kwa sababu tunasisitiza kwamba kila mara kwamba ajali zinaepukika. Kwa hiyo wito wetu sisi watu wazingatie matumizi bora ya barabara kutuepusha na madhara makubwa na misiba mibaya na majeruhi kama ambavyo imetokea.
Tulikuwa tunatokea sokoni Donyo Sambo, tukakutana na lori ya magogo. Kwa dereva wetu akawa anakwepa kwepa, sasa sijajua ilikuwaje ikaingia huko.
Wewe ulikuwa umekaa mbele au nyuma?
Mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya dereva, kile kiti cha kuangalia nyuma. Ndio, hata sijaona huko mbele kulikuwaje. Nimesikia tu pull, kitu limenidondokea juu.
Wewe umeumia wapi pengine?
Nasikia tu maumivu huko.
Wapi?
Hivi.
Kwenye ubavu. Pole sana.
Kama leo hii aisi yetu ilikuwa ni ya tatu, kwa sababu kuna mama amekuja kutuangalia hapa, wanasema na wenyewe ya kwao imekoswa koswa, wakakimbia. Zimepita mbili zimekoswa koswa. Na kama mpaka sasa hivi ile lori iko pale, ni kwamba kutakuwa na ingine tena imesha nanili, kwa sababu haionyeshi ishara yoyote kuwa kuna nani pale. Serikali ifuatilie ama vitu mabovu baba yanatutesa, yanatumaliza.